Moja. Mheshimiwa Pambalu, tafadhali. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa Twaha Mwaipaya, mwenezi wa Bavicha aliyemaliza muda wake. Lakini hawa vijana wawili Mwaipaya na Pambalu wanagombea ujumbe wa kamati kuu. Pambalu, ninakuomba hapa kwa dakika moja. Pambalu, nataka nikupe dakika ngapi? Muda umekwenda kweli kweli.
Okay.
Ngapi? Mbili.
Okay, tatu basi.
Mbili. Sawa, tatu. Dakika tatu Mheshimiwa Pambalu kwa niaba ya Bavicha ambao wamestaafu.
Okay.
Karibu.
Makamanda Peoples. Awinge. Mashili. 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 Chama kilinituma kwenda kufanya kazi kusini, na nilikuwepo kusini kwa shughuli ya ujenzi wa chama takriban miezi 10. Tangu mwezi wa 5 2023, Ilikuwa mwezi wa 10 2023 tarehe 16 nakumbuka, mpaka mwezi wa 5 2024. Na moja kati ya urithi mzuri nilioupata kule ni kusalimiana kwa Kimakonde, hiyo salamu ya People's Power. Kule sisi wakina Mrope, wakina Dadi, wakina Ngonyani na Mapunda tunasema Mashili ndio People's, alafu Gawandu ni nguvu ya umma. Asanteni. Naitwa Mwalimu John Pambalu. Mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa niliyemaliza muda wangu. Nimetumikia baraza hili kwa moyo wa dhati na kila mmoja anajua commitment yangu ndani ya chama. Kila mtu anafahamu commitment yangu, dhamira yangu na kujitoa bila kuchoka. Hakuna gereza la nchi hii ambalo sikupita kuwaona wafungwa wa kisiasa katika zama za giza za Rais Magufuli. Hakuna. Hakuna. Na hakuna mkoa ambao sikuweza kupeleka makongamano ya katiba mpya ili tupiganie katiba mpya kwenye nchi yetu. Tulipress serikali mpaka rais akatoka hadharani akasema na mimi nataka katiba mpya, kwa sababu ya power ambayo tulipress. Nililifanya baraza la vijana kuwa tishio kwa watawala. Siku ya vijana duniani iligeuka kuwa tishio na wakaingia kwenye rekodi za dunia. Rais Samia ameingia kwenye rekodi za dunia kwa kuwa rais aliyekamata wapinzani zaidi ya 500 ndani ya masaa 24 kule Mbeya. Ni kwa sababu ya power ya baraza ambalo nimekuwa nikiliongoza. Kwa hiyo itoshe kuwaambia Watanzania nagombea ujumbe wa kamati kuu na naomba mniunge mkono. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kati ya vijana wanaomfahamu Hezekia Wenje, mimi namfahamu. Mimi namfahamu. Yeye akiwa mwenyekiti wetu, akiwa mbunge wetu, mimi nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa wa wilaya Nyamagana. Of course hata mwenyekiti wa mkoa wa Rukwa anamfahamu. Tulikuwa wote kwenye kamati tendaji ya jimbo la Nyamagana. Jambo moja tu, sitaki kusema mengi kwa sababu ya muda na kwa kujua dhana ya kwamba kuna taasisi ya kujenga, nimeamua nisijibu mashambulizi, lakini ukweli uchaguzi wa kanda hakunishinda kwa haki. Hakunishinda kwa haki. Na nataka record ziwe clear. Baada ya kuona mambo ya rushwa yaliyokithiri, wajumbe kukamatwa na kufungiwa somewhere, mimi na wenzangu 7 tulijiondoa kwenye uchaguzi. Katika hii nchi ya Tanzania hakuna kanda ambayo wagombea 7 wamejiondoa. Yaani mgombea mwenyekiti wa kanda Pambalu kajiondoa, makamu mwenyekiti wa kanda anayegombea Mzee Focus kajiondoa, I mean mzee aliyekuwa makamu wake wa kanda, mwenyekiti wa wazee kajiondoa, mwenyekiti wa vijana kajiondoa, makamu mwenyekiti wa vijana kajiondoa, na tukakata rufaa. Sitaki kusema mambo mengi, nataka kuweka record clear. Anaposema nilishinda uchaguzi wa Victoria ili kujitafutia uhalali wa kisiasa, si kweli, hakushinda kwa haki.
Hakushinda kwa haki. Hakushinda kwa haki. Hakushinda kwa haki. Na kwa ninayemfahamu kaka yangu Wenje, huyu siye Wenje aliyekuwa mbunge. Ni watu wawili tofauti. Nimesema tu niweke hiyo, niweke record clear kwamba hakukuwa na haki, kulikuwa na dhuluma, kulikuwa na rushwa, ndiye akashinda, akatangazwa kuwa ameshinda. Tulijiondoa. Unaweza ukajiuliza kwa nini tulijiondoa alafu tukaapia kwenye ballot paper. Kaka yangu Sosopi aliyekuwa msimamizi wa uchaguzi, pamoja na kujiondoa, yeye alikuwa msimamizi, akaona tuendelee kubaki kwenye ballot paper. Lakini ukweli sisi tulijiondoa. Naweza nikasema hivyo na wenzangu tuliokuwepo nao. Kwa mantiki hiyo basi, ninamwombea kura kakaangu John Wegesa Heche. Nilipokuwa nikiingia Bavicha, Heche alikuwa ni standard unit ya ubora wa baraza. Standard a unit. Yani wakitaka kuambia fanya vizuri wanasema fanya kama Heche. Ama nadanganya? Ama nadanganya? Sasa uwezo ukatengeneza product namna hiyo alafu ukaiacha ikaambaambaa mtaani. Sawa sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo namwombea kura kakaangu John Wegesa Heche. Kamanda Peoples, Peoples. Mwenyekiti wetu Freeman nampenda, ni baba yangu, amenilea na mimi ni rafiki yake. Ana karama na vipaji vingi vya uongozi, hiyo nakili, lakini wakati umempita. Yaani wakati tulionao unahitaji kuona kuna mabadiliko kwenye chama. Huo ndo ukweli. Wakati ni ukuta, huwezi ukabishana nao. Na nisimame kama mwenyekiti wa vijana mstaafu, sifurahishwi na maneno ambayo viongozi wetu hao wawili wamekuwa wakishambuliwa, wakisemwa vibaya. That is not politics. Tunaenda hoja kwa hoja. Sawa sawa. Lissu kaweka hoja zake hadharani, tuzitumie hizo kumwombea kura. Mwenyekiti apewe heshima yake, Mheshimiwa Lissu apewe heshima yake, lakini naamini kwa wakati wa sasa, ili tuwarudishe CCM kwenye drawing board kuona wanaweza wakaanza kushindana vipi kwenye box la kura, ni lazima tumlete Tundu Lissu. They have to go back to the drawing board. Kwa sababu game plan yao inajulikana. Wameitest 2019 ikawalipa, wameitest 2020 ikawalipa, wameitest 2024 ikawalipa. Unajua kabisa tukiendelea kuwa na uongozi huu game plan yao inajulikana. We have to press them. Kamanda Peoples, Peoples, lazima tuwa place. Hii katika formula ya mpira ndio ile anayotumia kocha wa Manchester United Amorim, unakabia kwa juu. CCM ni lazima tuwafanyie high pressing. Sasa kama tunalazima tuwafanyie high pressing, ni wakati wa kupata viongozi ambao ni radical. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa, I appreciate, anajua na mheshimu, anajua nampenda, but I have spoken my heart. Mimi huwa ni mtu mkweli, mimi ni mtu napenda kuzungumza moyo wangu. Huo ndio moyo wangu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Asante. Asante Mheshimiwa Mwalimu John Pambalu, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Siwezi, kwa kutokana na muda ulivyo, hatuwezi kuwaruhusu wenye viti wote wa mikoa waweze kuzungumza. Tulikwenda kule magharibi, tukaja kati kidogo, ili kusini wasije wakaona kama.